Anapoteza wakati kila siku madarasa madarasa madarasa, kupoteza wakati. Unakuwa kama ule mwanafunzi au unakuwa kama ule jamaa kaingia msikitini wako anasomesha Sahih Bukhari. Nyinyi mtakalia mnasoma Sahih Bukhari, mambo ya hesi, mambo ya nifasi, mpaka lini? Wenzenu wazungu wamesoma elimu mpaka wanafika mwezini, wanafika kwenye mwezi. Ule mwalimu akamjibu kwa akili kweli ya kilojiki yenye anataka ule, akaambia wazungu wanasoma elimu zao zinawafikisha kwa kiumbe mwezi, na sisi tunasoma Imam Sahih Bukhari itufikishe kwa aliyeumba mwezi Allah. We naye si kwa wazungu kuruka mpaka kwenye kiumbe mwezi hupo, si huku kwetu kwenye Sahih Bukhari uruke mpaka kwa Allah tabaraka taala aliyeumba haupo. Yani ubaki tu yala yala kama kondoo baina ya mbuzi mbili. Unajua kondoo inakuwa inafatafata mbuzi. Sasa ikifika sehemu hii ikaenda kulia ikaenda kushoto, inabaki katikati inakosa nafasi ya kwenda. Ndio hawa vijana ambao wa Kiafrika ambao hawataki kusoma dini, wenyewe wakalia tu Ufaransa, Uingereza. Sasa mbona hatuone hata siku moja basi mnatengeneza gari na Ufaransa wenu vingi? Mbona tuone basi kutengeneza gari au kutengeneza ndege? Tunataka basi mwe katika madereva wa ndege, hampo. Someni dini bana, mpate daraja. Sisi kuna kitabu tunasomaga kwenye Mahad Jamia Islamia, mustawa wa kwanza, Alqiraa. Niwafundisha wanafunzi wangu hichi kitabu hichi kinasema hivi: yaqulu Ali ana talibun maliziyu ji'tu ila aljami'ati alislamiyati qabla 4 sanawat liadrusa al-lughata al-arabiyyata wal-ulum al-islamiyya, nisome lugha ya Kiarabu na elimu za Kiislamu. Elimu za Kiislamu zipo Sheikh, pako elimu za Kiislamu na elimu za Kizungu. Unashindwa kusema haya mambo, sijui ya alimu aliyakhalifu katika ulama mu'tabarini. Nimeanza kuyasikia tu nyumbani, bali hata Jamia Islamia siku walitaka kuweka kulia zingine, fakulte zingine za udaktari na vitu vingine, Sheikh Abdul Muhsin Abbad ameandika raddi kuwakatalia wasiweke Jamia Islamia hizo kuliati, hizo fakulte zingine. Akasema Jamia Islamia iliwekewa kwa sababu ya ulum al-islamia, elimu za Kiislamu, fiqhi wal hadith wat tafsir, hizo elimu za Kiislamu, al-aqida, ndio elimu za Kiislamu zinajulikana kama vile tutakavyozitaja hapa mbele. Maneno ya Ibn Baz yako wazi. Walimuuliza kuhusu kusoma elimu za Kizungu, akachakachua akasema kusoma elimu ya Kizungu, elimu anaita elimu ya dunia, sio makosa, akaweka shuruti fulani. Ibn Uthaymeen hivyo hivyo. Maneno ya ulama yako mengi mengi, tukianukua hapa wanagawa elimu sampuli mbili, ulumu dunyawiya wa ulumu islamiyya. Lakini mtu anashindwa kusema elimu za Kiislamu.